Na leo tunaingia kwenye sehemu nyingine ya muhimu sana, mahali ambapo tunaangalia maana ya imani. Kwa hiyo somo ni ile lile imani, lakini tunaangalia imani ni nini, maana hasa ya imani. Tupo katika mwaka wa 2025, mwaka wetu wa kuenenda kwa imani na si kwa kuona. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba atafunua hekima ya kutosha sana juu ya yale ambayo tunaenda kuyazungumza. Na ninaomba kwa utayari kabisa nifanye tu marudio ya haraka kwa kile ambacho tulijifunza wiki iliyopita. Tulizungumza juu ya umuhimu wa imani ama ulazima wa imani, na tulianza kwa kusema kwamba imani ni lazima kwa sababu ndiyo namna ambayo muamini ameokolewa. Maandiko katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema ambayo tuliipata kwa njia ya imani. Na mtu awaye yote asijisifu kwa sababu wokovu wetu umekaa katika hilo eneo au hiyo engo. Kwa imani ndio ilikuwa means ya wokovu wetu. Na ndio maana ni jambo la muhimu sana katika maisha ya muamini. Lakini mbali na hivyo, imani ndio namna hasa inayotuwezesha kuishi. Ndio namna hasa inayotuwezesha kuishi. Maandiko yanazungumza katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa imani ni muhimu kwa sababu ndio namna ya muamini kuishi. Na jambo la tatu tulizungumza kwamba imani ni muhimu kwa sababu ndio quality ama ndio sifa inayoweza kumfanya muamini ampendeze Mungu. Kila mmoja anayo shauku ya kumpendeza Mungu, kufanya mambo ambayo Mungu atamridhia. Lakini mambo yote hayo yakifanyika pasipo imani hayana maana. Kwa Mungu anazungumza kupitia kinywa cha mwandishi wa Waebrania kwamba pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Yeyote amwendeaye Mungu aamini kwanza kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wote wanaomwendea. Na mwisho kabisa tukaangalia kwamba imani ndio daraja linalomuunganisha muamini na Mungu asiyeonekana. Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 anasema tuwapo katika miili hii tuko mbali na Baba, lakini kwa imani tunaunganishwa na yeye. Kwa hiyo tunaenenda kwa imani na sio kwa kufanyaje? Na sio kwa kuona. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye kipengele muhimu sana kuangalia kwani imani ni nini? Nini hasa maana ya imani? Na hapa nitasoma maandiko kutoka kwenye Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Na katika usomaji huu nitasoma haya ya maandiko kutoka kwenye tafsiri tofauti tofauti ili tuweze kupata kiini cha nini maandiko haya yanazungumza. Kwa hiyo tuanzie kwenye hii tafsiri yetu ya kawaida ya Biblia zetu za kawaida ambayo inaitwa Swahili Union Version. Hii ya kawaida tulionayo wengi wetu. Anasema hivi, basi imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba nikupeleke kwenye tafsiri nyingine inaitwa BHN. BHN ni kifupi cha Biblia Habari Njema. Anasema hivi, kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Hiyo ni BHN, Waebrania 11:1. Alafu angalia tafsiri nyingine inaitwa TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema imani inaleta uthabiti wa mambo tunayoyatarajia, ni uthibitisho wa yale tusiyoweza kuyaona. Alafu tuvuke kidogo twende kwenye tafsiri nyingine ya Kiingereza inaitwa King James Version. Anasema hivi, faith is the substance of the things hoped for, the evidence of things not seen. Wala haina shida, tutaenda tu vizuri na tutaelewa vyote hivi, kwa sababu Bwana amenipa neno la kuzungumza na wewe kwa undani sana juu ya habari ya nini maana ya imani. Nianze kwa kukizungumzia walau kwa ufupi kitabu cha Waebrania. Kitabu hiki cha Waebrania chote kimeandikwa kikiwa na lengo la kuwasihi waamini wa Kiebrania kuto kurudi katika njia zao za kale, hasa katika mwenendo wa dini yao ya Kiyahudi. Kwa sababu walikuwa kwanza ni Wayahudi, lakini pia wapo katika dini ya Kiyahudi. Baadaye wakamwamini Yesu Kristo na kuachana na taratibu zote za dini ya Kiyahudi. Na kwa sababu ya ugumu waliokuwa wanakutana nao katika imani ya wokovu, wengi wakawa wako mbioni kurudi nyuma na kuacha wokovu. Sasa mwandishi wa Waebrania anawaandikia kuwatia moyo na kuwasihi kwamba wasirudi nyuma na kuacha imani yao ya wokovu. Na ndio maana moja kati ya mistari maarufu sana ya kitabu cha Waebrania ni ile sura ya 10 mstari wa 25 anaosema tena tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine wote. Alikuwa anawasihi watu ambao wako tayari kuuacha wokovu, wako tayari kuacha kufanya makusanyiko ya kiroho na kurejea katika njia zao za kale, zile njia za imani ya Kiyahudi. Kwa anawaambia tusiache kukusanyika, tuendelee kusonga mbele, msikate tamaa na kurudi kwenye imani yenu ya kale. Na utaona katika kitabu cha Waebrania kuna maelezo mengi sana ya mwandishi wa Waebrania juu ya taratibu za kiibada za dini ya Kiyahudi, namna ambavyo matoleo yalikuwa yanatolewa, namna ambavyo utakaso ulikuwa unafanyika, namna ambavyo mambo mbalimbali yalikuwa yanatokea. Lengo hasa la mwandishi wa Waebrania kwa habari hizo au kwa kuyaonyesha mambo hayo lilikuwa ni kuwawekea ulinganifu waamini wa Kiebrania kwamba mambo yale yote ya Agano la Kale na namna yalivyokuwa yakifanyika yalikuwa ni kivuli cha ukamilifu wa mambo ambayo Yesu Kristo anayafanya leo. Kwa anawaonyesha taratibu za ibada katika Agano la Kale na anazitofautisha na taratibu za ibada katika Agano Jipya, akionyesha kwamba katika Agano la Kale ni makuhani walikuwa wanaingia patakatifu pa patakatifu kuomba kwa ajili ya watu, lakini katika Agano Jipya ni Yesu Kristo kama kuhani mkuu tena wa milele ameingia mara moja tu patakatifu na kuleta wokovu wa milele kwa watu. Katika Agano la Kale kuhani mkuu ilipasa aingie karibia kila mwaka, kila mara kwenda kufanya upatanisho na utakaso kwa ajili ya watu. Katika Agano Jipya kuhani mkuu Yesu Kristo amekufa moja, amefufuka mara moja, ameleta ukombozi wa milele mara moja na milele. Kwa mwandishi wa Waebrania anafanya hiyo kazi ya kuwalinganishia nini kilikuwepo katika Agano la Kale na nini kinatokea katika Agano Jipya, na namna ambavyo yale ya Agano Jipya ni ya muhimu sana, tena ni ukamilifu wa vile vivuli ambavyo vilikuwa vinatokea na kufanyika katika Agano la Kale. Sasa utaona katika hii sura ya 11 ambayo tumeanza kuisoma, anaanza na neno basi. Katika tafsiri zingine za Kiingereza anaanza na therefore au anaanza na for, kwamba au now. Tafsiri nyingine anasema now faith is, anaanza na neno now. Na hii inatupa picha kwamba nishai kuwafundisha na narudia hapa, mtu anapokuwa amezungumza sana afu akasema kwa hiyo, au akasema basi, au akasema sasa basi, tafsiri yake ni kwamba anaenda kufanya hitimisho. Kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ni hitimisho la nini ambacho mwandishi wa Waebrania alianza kukizungumza kuanzia pengine kwenye sura ya 10. Kwa anakuja kusema basi imani ni, anasema basi akiwa anahitimisha yale mambo kadhaa ambayo aliyazungumza kuhusu imani katika mistari iliyotangulia. Sasa sisi ni wanafunzi wazuri na hatutamani kurukaruka vitu tusivielewe. Kwa naomba nikupeleke kwenye sura ya 10 ya kitabu cha Waebrania, alafu angalau tuanzie kusoma ule mstari wa 19, jitie nguvu tusome mpaka mstari ule wa 39. Maandiko yanasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Okay, naomba niruke hapa niende mstari wa 20 na niende mstari wa 30, sio mbaya. Mstari wa 30. Anasema hivi: maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru mlistahimili. Angalia maneno, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Anawatia moyo, anataka kurudi nyuma, anasema kwamba zikumbukeni siku za kwanza mlipopokea nuru ya Kristo mkawa tayari kustahimili. Mlipokutana na vikwazo mliendelea kustahimili, hamkutaka kurudi nyuma. Imekuwaje sasa mnataka kurudi nyuma? Anasema pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Angalia mstari wa 37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Naomba turudie mstari wa 39 kwa pamoja. Sema, lakini mimi simo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali nimo miongoni mwa hao walio na imani ya kuwaokoa roho zao. Sasa baada ya huyu jamaa kuandika juu ya imani, ndio mstari wa 11 sasa anakuja kuitafsiri imani hasa ni nini. Kwa anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, halafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kabla sijaendelea ndani kuitafsiri imani na kukuvunjia ili andiko, naomba nikuoneshe jambo lingine la msingi sana. Mambo yote ambayo tunayaona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 ni kumbukumbu za mambo makuu ambayo mashujaa katika imani waliyafanya. Na mambo yote haya makuu hawa watu waliyafanya kwa imani. Kwa hiyo tungeweza kusema hivi, Waebrania sura ya 11 ni kumbukumbu au ni record ya nini imani inaweza kufanya kupitia mtu wa kawaida. Kwa sababu watu wote hawa na mambo yote makubwa walioyafanya, tunaona kwa imani Nuhu alifanya, kwa imani Musa alifanya, kwa imani Ibrahim alifanya. Wote hawa walikuwa ni watu wa kawaida kama wewe na mimi. Lakini kwa sababu ya imani walifanya mambo yasiyo ya kawaida juu ya ulimwengu. Walifanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa sura ya 11 ya Waebrania, mbali na kutupa tu tafsiri ya imani ni nini, inatupa pia na mfano au kumbukumbu ama ushahidi wa nini imani inaweza kufanya kupitia watu wa kawaida. Tena yenyewe inaenda mbali zaidi. Inaonyesha namna ambavyo imani ni zao la Mungu mwenyewe. Yaani kwa imani hata ulimwengu wetu uliumbwa. Manake Mungu alikuwa akitamka vitu ambavyo havijawepo na hivi vitu vinatokea. Na Mungu hakuwa na mashaka anapotamka. Hakutamka na kudhani kwamba hakitatokea. Kila alichokitamka alikuwa very confident kuamini kwamba kinatokea. Kwa hiyo Waebrania 11 inatuonyesha nini imani inaweza kufanya, huku kielelezo cha kwanza kabisa cha imani akiwa ni Mungu mwenyewe. Angalia, kabla hawajaanza kutajwa wale mashujaa wa imani kwamba kwa imani alifanya, maandiko yanaanza kuzungumza kwa imani namna ulimwengu ulivyoumbwa. Hebu nikupeleke pale Waebrania 11:3. Angalia Waebrania 11:3. Hebu tuanzie tusome ile 2 kwanza, alafu tuunganishe na 3. Anasema maana kwa hiyo, yani kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4 ndio anaanza kuzungumza mashujaa wa imani. Kwa hiyo shujaa wa kwanza kabisa wa imani pale ni nani? Ni Mungu. Kabla ya Habili ni Mungu. Kwa sababu aliumba ulimwengu kwa neno. Alitamka neno na mambo yakatokea. Ndio maana anasema kwa imani ulimwengu ulifanyaje? Uliumbwa. Hata mambo yanayoonekana yalifanywa kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Watu wa Mungu, kila unachokiona ni matokeo ya wazo lisiloonekana ambalo mtu mmoja alikuwa nalo. Si umekalia kiti? Kuna mtu mmoja tu aliwaza kuhusiana na kiti. Kabla akijawa kiti katika uhalisia, lilianza kuwa wazo halisi kichwani mwake. Kila ulicho nacho, kila unachokitumia, kila unachokiona ni zao la imani. Kilianza kama wazo, alafu baadaye ikaja kuwa kweli. Na ndivyo ambavyo Mungu aliumba kwa imani. Kwa baada ya kutaja kile ambacho Mungu alifanya kwa imani, sasa anaanza kuwataja mashujaa wengine wa imani. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Mstari wa 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Alafu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Fikiria, Henoko anatembea na Mungu, anampendeza Mungu hata kabla kazi ya msalaba haijafanyika. Alitembea kwa imani mpaka Mungu akaona hawezi kuvumilia kumwacha huyu jamaa awe mbali, akamnyakua, akaondoka naye. Kimsingi Henoko na Elia Ni miongoni mwa watu ambao hawakuwahi kuionja mauti. Tunafahamu huo kweli? Elias naye alipaishwa, alipaa akaondoka. Henoko naye akapaishwa, hakufa kimwili. Sababu ya imani. Anasema kwa imani alitembea akimpendeza Mungu. Na maana ya kutembea akimpendeza Mungu, maana yake alikuwa akiishi maisha ya kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Sasa twende kwenye eneo letu la msingi. Kwani imani ni nini hasa? Imani ni nini hasa? Utaona kulingana na Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema hivi, anitafsiri imani katika maeneo mawili. Kwanza anasema imani ni uhakika wa matarajio au matumaini. Ndio engo ya kwanza ya tafsiri ya imani. Imani ni uhakika wa matarajio au matumaini. Kila mmoja wetu anao matarajio, kila mmoja wetu anao matumaini, anao mambo anayoyangojelea. Sasa imani ni uhakika wa hayo mambo unayoyatarajia. Imani ni uhakika wa hayo mambo unayoyangojelea. Hiyo ndio imani. Lakini kwa upande wa pili anaizungumzia imani kama uthibitisho wa uhalisia au wa kuwepo kwa mambo yasiyoonekana kwa macho. Ni uthibitisho wa uhalisia ama kuwepo kwa mambo yasiyoonekana kwa macho. Kwa kwanza ni uhakika wa mambo ninayoyatarajia, na obvious mambo ninayoyatarajia hayawezi kuonekana kwa macho. Kwa imani inaenda mbali zaidi, inaniambia the fact kwamba hauwezi kuyaona kwa macho haimaanishi kwamba sio halisi, ni halisi, yapo. Kwa imani inanipa uhakika wa kile nisichokiona, kana kwamba tayari kimekuwa. Kwa hiyo kinakuwa halisi sana ndani yangu mpaka naweza nikaanza kuishi kwa kukireflect. Hahitaji kwanza niwe nimepona ili nianze kuishi kama mzima. Hahitaji. Hahitaji. Hahitaji kwanza niwe nina hela ili nianze kuishi kama mtu niliyebarikiwa. Hahitaji hivyo. Hahitaji. Kwa sababu imani haitegemeani na nini mtu anaona. Haitegemeani na hiyo. Imani inafanya mambo tunayoyatarajia na mambo tusiyoyaona yawe halisi kweli kweli, kana kwamba tayari tunayo mkononi, kiasi ambacho hadi mwenendo wangu unaanza kuyaakisi, unaanza kuyareflect yale ninayoyatarajia na nisiyoyaona. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Kwa mwandishi wa Waebrania anaitafsiri imani kama uhakika wa matarajio au uhakika wa mambo tunayoyatumaini na uhalisia ama uthibitisho wa kuwepo kwa mambo yasiyoonekana. Kwamba huwezi kukiona haimaanishi kwamba hakipo. Kipo. Wangapi tunampenda Mungu? Wangapi tunajua Mungu anatupenda? Wangapi tunajua Mungu anatuona? Wangapi tunaamini Mungu tutamuona siku moja? Tunawezaje kumpenda Mungu tusiyemuona? Kwa imani. Asante. Kwa imani. Tunawezaje kukubali maagizo ya Mungu tusiyemuona? Ni kwa imani. Chochote kile tunachokifanya ni kwa imani. Hakitegemeani kwanza na tunaona nini kwanza. Na unajua hapa ndipo mahali ambapo adui ametuchelewesha wengi mno. Adui amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba kabla hatujawa tuone. Ndio mapambano ya adui. Anakuhubiria kwamba hawezi kuwa isipokuwa umeona. Huwezi kutembea kama mtu aliyepona mpaka uone uponyaji ndani yako. Hauwezi kutembea kama mtu aliyebarikiwa mpaka uone baraka za kimwili ndani yako. Na Mungu anazungumza tofauti. Kabla ya kuona kwa macho ya nyama, tunaanza kwanza kuamini. Kwa naanza kuamini kwamba nimepona kabla hata kichwa hakijaacha kuuma. As a matter of fact, Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu hapa. Naomba niombe kwa ajili ya mtu mmoja. Jana Roho Mtakatifu alinizungumzisha hichi kitu. Sasa nitaomba tu alafu baadaye tutaendelea na somo. Nitaomba kwa sababu nitasahau. Ameniletea hili neno haraka haraka sana. Jana usiku nilipokuwa nimelala, nilikuwa nasikia maumivu eneo hili la mgongo, upande huu na upande huu hapa. Ni kama kuna kitu kinapita sharp na huku kuna kitu kinapita sharp. Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, hiki ni nini? Akaniambia kuna mtu kanisani anapitia changamoto kama hii. Na akaniambia nikifika kitu cha kwanza nianze kuomba kwa ajili ya huyo mtu. Sasa sifahamu ni nani, lakini let me pray. Ndivyo? Hebu macho niombe kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo, natamka uponyaji na uzima kwa mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Iwe ni yeye aliyoko hapa au jirani yake, au iwe ni taarifa ambazo tutazipata kutoka kwa ndugu zetu baada ya kutoka hapa. Tunawaombea kwamba Roho wa Bwana amewaponya na kuthibitisha huo uponyaji kwa ajili yao.
Katika jina la Yesu Kristo. Hapatakuwa na mateso tena, wala hapatakuwa na shida tena katika mgongo. Kwa kufanyaje? Pasipo kuona. Nikupeleke mahali pengine pandani zaidi. Angalia. Kwenye ile tafsiri yetu ya Kiingereza, tutaenda taratibu na tutaelewa. Ile tafsiri ya Kiingereza, mwandishi wa Waebrania anaitafsiri imani hivi, anasema hivi: faith is the substance of the things hoped for. Mimi sitaki ufikirie yote, wanataka nikufahamishe na nikufundishe juu ya kitu kinaitwa substance. Substance. Anasema faith is the substance. Imani ni substance. Uzuri hapa kuna watu ambao tayari wameshaingia sana darasani. Tunaye Dr. Abiudi hapa na watu wengine wengi ambao Mungu amewapa neema ya kuingia darasani. Anasema faith is the substance of the things hoped for. Alafu anasema the evidence of things not seen. Kwa imani ni substance ya vitu tunavyovitarajia. Nitakwambia substance ni nini. Alafu anasema ni evidence, ni ushahidi wa vitu visivyoonekana. Sasa tulizungumzia neno substance. Maana ya kwanza ya substance, maana yake ni kitu kinachounda kitu kingine. Substance ni kitu kinachounda au kinachotengeneza kitu kingine. Kwa hiyo tukileta katika tafsiri rahisi kabisa, imani ni jambo linalounda matumaini au matarajio. Maana yake tumaini haliwezi kuwa tumaini, haliwezi kuwa tumaini la kweli, nizungumze hivyo, isipokuwa limeambatanishwa na imani ndani yake. Imani ni kitu ambacho kinaunda, kinatengeneza matarajio. Lakini engo ya pili au eneo la pili, maana ya neno substance, maana yake ni kitako, na nitakuelezea vizuri. Felix, naomba uje na ile stand ya mic pale, alafu uje usimame nayo hapa, nitakuelezea vizuri. Substance ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiingereza. Kwanza kuna neno sub. Neno sub ni eneo la chini la kitu, eneo ambalo linafanya hicho kitu kiwe na uwezo wa kusimama, ndio linaitwa sub. Alafu stance ni msimamo, hali ya kusimama. Kwa hiyo substance kwa lugha nyingine, usiondoke mtu wa Mungu. Substance kwa lugha nyingine ni kwamba ni kitu kinacho support msimamo wa kitu kingine. Anaposema imani ni substance ya matarajio, tafsiri yake ni kwamba matarajio yasingeweza kusimama na kuwa kwenye msingi imara isipokuwa yanayo imani. Si ndivyo? Na hii mic inasimama vizuri kwa sababu hii stand inayo miguu inayo support hiyo mic kusimama. Tunaelewa vizuri? Na ikitokea tumeitoa hii miguu, kwa mfano tukiitoa hii miguu haina namna ya kutoka, lakini tunaweza tukaitoa hapa isiwepo. Tukiitoa hii miguu isiwepo, ni ngumu sana hii stand kusimama. Kinachofanya hii stand isimame ni nini? Ni hii hapa miguu ndio inafanya stand isimame. Ikishatanuka hapo, tukiweka katika namna nzuri, ikatanuka pale, hii stand ina uwezo wa kusimama kwa sababu ya hii base, hichi kitako cha chini. Kwa anasema faith is the substance, imani ni substance. Na moja kati ya maana ya substance ni kitu ambacho kina support msimamo wa kitu kingine. Kwa hiyo substance ya hii stand ni hii hapa miguu mitatu hapa chini. Bila hii miguu mitatu hapa chini, hii stand haiwezi kusimama. The same applies kwenye hii feni. Umeona hii feni, ili isimame lazima huku chini kuwe kuna base. The same applies kwenye hii hapa mimbari, ili isimame lazima chini kuwe kuna base. The same applies kwenye nyumba zetu, ili nyumba isimame lazima chini pawe pana msingi. Kwa hiyo mwandishi wa Ibrania anailinganisha imani na msingi unaofanya matarajio yapate mahali pa kusimama. Tudhani kwamba, tufikirie kwamba kuanzia hapa kuja huku juu ni matarajio nilionayo. Haya matarajio nilionayo hayawezi kusimama kama hii miguu haiko mahali pake. Hayawezi kusimama. Yatayumba tu, yatayumba tu, yataanguka. Ni mpaka hii miguu ikae mahali pake ndio matarajio yanaweza kufanyaje? Kusimama. Kwa imani kama substance, manake ni jambo linalo support msimamo wa kitu kingine. Tumshangilie Bwana kama tumeelewa vizuri sasa. Nitakufundisha kitu kizuri. Kwa sababu hiyo sasa tuseme hivi. Kwa hiyo tunaweza tukahitimisha kwa kusema hivi: tumaini lolote, matarajio yoyote, ndoto yoyote isipowekewa imani chini, itabaki kuwa matarajio, itabaki kuwa ndoto, itabaki kuwa matumaini, na hakuna siku yatakuja kutimia. Nani amenielewa? Tumeelewana vizuri? Matarajio yoyote, Ndoto yoyote, tumaini lolote lisipowekewa imani chini, lisipojengwa kwenye msingi wa imani, yataendelea kuwa hivyo hivyo. Matarajio, ndoto, matumaini hayawezi kudhihirika na kutimilika hata siku moja kuwa halisi, kwa sababu imani ndio inayounda tumaini la mtu, na imani ndio inayofanya tumaini liweze kupata mahali penye msingi imara wa kusimama. Kwa hiyo kama unatumaini chochote ambacho hakijajengwa kwenye msingi wa imani, utaendelea kukitumaini siku zote na hakuna siku kitakuja kutimia. Hakuna siku kitakuja kutimia. Faith is the substance. Imani. Ndivyo ambavyo ni hatari kutarajia mambo, kuwa na matumaini, kuwa na ndoto pasipo imani. Hiyo ghorofa pasipo msingi itabaki kuwa ndoto, haijawahi kutokea juu ya uso wa nchi. Ndivyo ambavyo matumaini pasipo imani yataendelea kuwa matumaini ambayo hayana uhalisia ndani yake. Na Mungu atusaidie sana. Kwa imani inapotafsiriwa katika Waebrania 11, turudi pale, inapotafsiriwa kama uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni kwa sababu inayaunda hayo mambo, na mbali na kuyaunda inayapa msingi mambo yatarajiwayo. Narudia, imani inapotafsiriwa kama uhakika wa mambo yatarajiwayo ni kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kwa sababu inayaunda mambo yatarajiwayo, lakini pili ni kwa sababu inayapa msingi mambo yatarajiwayo. Na nitakupa tofauti ndogo sana lakini ya msingi kati ya imani na mambo tunayotarajia au matarajio au matumaini. Wakati matumaini yanasema itakuwa, imani inasema imekuwa. Umeona hiyo tofauti? Wakati matumaini yanasema na matarajio yanasema nitapona, imani inasema nimepona. Wakati matarajio na matumaini ya kawaida na ndoto zinasema nitafanya, imani inasema nimekwisha fanya. Kwa hiyo imani inazungumza juu ya wakati uliopo, na matumaini na matarajio na ndoto na mipango inazungumza juu ya wakati ujao. Sasa hili jambo la wakati ujao liwe halisi sana ndani ya mtu, lazima liambatanishwe na imani. Kwa hiyo imani inalitoa lile jambo kwenye kesho, inalifanya liwe halisi leo kwenye maisha ya mtu. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Sina haja ya kukishika ninachokitarajia ili niseme ninacho. Sina haja ya kukiona kwa macho ili niseme kwamba ninacho. Madam ninayo imani, maana yake ninayo yote ninayotarajia. Nataka uandike huo ukweli. Andika, madam ninayo imani, ninayo yote ninayoyatarajia. Madam ninayo imani, ninayo yote ninayoyatarajia. Tena ni ya kweli na ni halisi. Madam ninayo imani, ninayo yote ninayoyatarajia. Tena ni ya kweli na ni nini? Ni halisi. Ni halisi kabisa na ninaishi nayo. Kwa tumeanza kuona upande wa kwanza wa imani unaotafsiriwa kama substance. Alafu mwandishi wa Ibrania anasema faith is the evidence, ni ushahidi wa mambo yasiyoonekana. Kwa nataka nikupeleke kwenye kipande cha pili. Tumeangalia imani kama substance, maana yake inaunda matarajio, lakini pia inayapa msingi wa kusimama matarajio. Sasa imani kama ushahidi inafanya nini? Hebu angalia watu wa Mungu, namna ambavyo mambo mengi ya kiroho, nikufundisha hii kanuni, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Mambo mengi ya kiroho Mungu ameyatengeneza na kuyaweka yaakisiwe kwenye nyingi za kanuni za kimwili, ili iwe rahisi sisi kuyaelewa mambo hayo ya kiroho. Kwa mfano, sio ngumu mimi kama muamini kuuelewa ukuaji wa kiroho kama naelewa namna mtoto anavyokuwa kimwili, kwa sababu ukuaji wa kimwili ni reflection ya nini hutokea kwenye ukuaji wa kiroho. Kwa kuna mambo mengi na kanuni nyingi sana za kimwili ambazo ukitulia na Roho akakupa neema ya kuzielewa vizuri, zitakusaidia kuyajua mambo ya siri za kiroho. Ndio maana hata Yesu alipokuja duniani alitoa mifano ya kawaida kufunua kweli zisizo za kawaida, mifano ya kimwili kufunua spiritual truth. Anasema mpanzi alipanda mbegu. Wale jamaa ni rahisi kumuelewa kwa sababu wengi walikuwa ni wakulima. Anasema mwenye kondoo, mfugaji wa kondoo, alikuwa na kondoo 100, akapoteza mmoja, akawaacha 99, akamtafuta mmoja. Hakuna mtu asiyeelewa kwa sababu ndivyo ambavyo wao hufanya kondoo mmoja akipotea.
Wanaacha 99, wanamtafuta mmoja mpaka wampate, wanamrejesha zizini. Kwa alipokuwa anazungumza nao mambo ya kimwili, alikuwa anafahamu kwamba yanapaswa kuwasaidia kuelewa kweli za kiroho. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, wengi wao walikuwa hawana uwezo wa kumuelewa, mpaka wanafunzi wake akamuuliza, hawa jamaa mbona unaongea nao sana kwa njia ya mifano? Akasema hawa jamaa wanatafuta makosa kwenye mafundisho yangu. Sasa ili niwafiche wasielewe vizuri, naongea nao kwa mifano, ila nyie mtaielewa hii mifano kwa sababu nyie roho zenu ziko wazi kwangu. Ila hawa hawana nia ya kujifunza kweli kweli. Kwa hiyo watasikia kama Isaya alivyosema, hawataelewa, wataona na hawatajua. Nitazungumza nao kwa mifano hivi hivi. Yeah? Kwa angalia neno hilo hilo Yesu anaongea kwa mifano, wanafunzi wanaelewa, na hilo hilo linakuwa fumbo kwa watu wengine milele. Na ndivyo ambavyo mambo yanatokea katika ulimwengu wa sasa. Hicho hicho Mungu anaongea na wewe muamini unaelewa, na hicho hicho anachoongea na wewe unaelewa. Mtu asiyeamini kwake ni fumbo zito sana, hawezi kuelewa. Anasema Roho hutupa neema ya kuyajua mambo ambayo sikio alikuyasikia, wala jicho alikuyaona, wala ya kuingia kwenye moyo wa nani? Wa mwanadamu. Lakini Roho huyafunua kwa ajili yetu sisi. Mungu atusaidie sana. Kwa anasema imani ni ushahidi wa mambo yasiyoonekana. Nilikuwa nataka niizungumzie vizuri concept ya ushahidi. Wangapi tumewahi kuhudhuria kesi mahakamani, hata kama ilikuwa inatuhusu sisi, lakini tumewahi kuona kesi zinavyoendeshwa? Wangapi tumewahi kushuhudia hicho kitu? Hata isiwe mahakamani basi, iwe hata ni kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sio lazima ulikuwa unashtakiwa wewe. Kwa hiyo usijali sana. Wangapi tumewahi kuhudhuria hata kuona movie basi zinazoonyesha hilo? Angalia sasa kinachotokea pale mahakamani. Hakimu, angalia ilivyo ajabu. Hakimu ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kesi na kutoa hukumu ya kesi na kuongoza uelekeo wa kesi kwa kuangalia tu ushahidi, bila kuangalia tukio lililotokea. Yaani wakati yule jamaa anaiba, anaua, anafanya hiki na kile, hakimu hakuwepo. Hakuwepo. Hakuwepo kabisa. Ila mahakamani anafanya mambo kwa uhakika kana kwamba alikuwepo, kwa kuangalia ushahidi. Kwa anaitisha mashahidi na ushahidi na vielelezo vilivyopo. Akiviangalia vile anasema hili tukio lilikuwa hivi na hapa mwenye kosa ni fulani. Mnaionaje hiyo? Hiyo mnaionaje? Anaweza kusema fulani ndio mwenye kosa na fulani ana haki kwa kuangalia tu nini? Ushahidi. Anasema faith is the evidence of things not seen. Imani ni ushahidi wa vitu visivyoonekana. Imani ni ushahidi wa vitu visivyoonekana. Imani ni fikiria ushahidi, fikiria. Maana sina haja ya kuliona tukio ili niamue uelekeo. Kwa kuangalia tu ushahidi nilionao, ninao uhakika kwamba tukio lilifanyika na fulani alikosa, kiasi kwamba anapiga kabisa saini anaenda jela maisha. Unajua kumfunga mtu maisha sio maamuzi madogo, ni maamuzi makubwa, maana yake unayakatisha maisha yake mtaani, unahamishia kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Na hakimu ana mamlaka, anao ujasiri, anayo nguvu katika hayo maamuzi yake, kiasi kwamba akisema limekuwa hivi, hivyo ndivyo lilivyo. Kwa nini? Sio kwamba alikuwepo wakati jamaa wanapigana, hakuwepo. Aliangalia ushahidi. Imani ni ushahidi. Hii hapa tunasema ni imani. Kwa mfano, hii ni nini watu wa Mungu? Ni kiatu cha mama, lakini kwa leo tukiite imani. Hii ni imani. Na haya ni matarajio ambayo Felix anatarajia. Frederick anatarajia gari, si ndivyo? Anatarajia gari. Haya ni matarajio yaliyopo mbali. Na Mungu kabla ya kumpa gari anampa kwanza imani kama ushahidi kwamba unalo gari. Wengi tunashindwa kuishika imani kwa sababu mara nyingi imani huwa hailingani na tunayotarajia. Ndio maana wengi tunashindwa kutembea kwa imani. Yaani haina ulinganifu na ile nyumba unayotarajia. Haina ulinganifu na ule uponyaji unaotarajia. Haina ulinganifu na chochote ambacho nakitarajia. Lakini hii ndio ushahidi. Yaani huyu jamaa anaweza akaamua hadi rangi ya gari anayoitaka kwa kuishika hii. Anaweza akaamua hiyo nyumba yake ajenge wapi, iwe na vyumba vingapi, si ndivyo? Anaweza akaamua vitu vingi kwa sababu anayo imani, ushahidi. Yaani hana mashaka kwamba hii gari ipo au haipo, hana mashaka na hii kitu, hana kabisa mashaka nayo, kwa sababu anao ushahidi. Kwa imani ni ushahidi. Imani ni ushahidi wa vitu visivyoonekana bado. Kwa hiyo sina haja ya kuviona ili niamini. Mungu aliponipa imani ni ishara kwamba kuna siri ameniandalia. Na imani ndio inanihakikishia kwamba mwanangu ni kweli zipo. Na Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na imani yangu kwamba I say ni kweli zipo.
Kwa inachokuja kutokea, Mungu anapodhihirisha kile alichokiahidi, sio tena anakunyang'anya imani, unakuwa hauna tena imani. No, huwa anakupandishia viwango vya imani. Kama uliamini nitapata kitu fulani na Mungu akakileta mkononi mwako kwa imani yako, kile kitu kinapodhihirika huwa kina tabia ya kuiboost zaidi imani yako. Wangapi wanamuelewa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu? Kina tabia ya kuiboost zaidi imani yako. Kwa namna ulivyokiamini kile cha kwanza, sio namna utakavyokiamini kile kinachokuja. Yaani kile kijacho utakiamini kwa uwazi, kwa ukweli, pasipo shaka, na utatembea na ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu aliyenipa kile cha kwanza anajua namna ya kunipa hiki cha pili. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu, sema, Ee Roho wa Bwana, nisaidie kuwa na imani, ni kuamini katika mazingira yote, hata yasiyoruhusu ni kuamini. Ee Roho wa Bwana, nisitegemee akili zangu, nisienende kwa fahamu zangu, nikakutazame wewe, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Sasa watu wa Mungu, tungesema kwamba imani ni uhakika ama ushahidi mkononi mwa mtu anayetarajia mambo yasiyoonekana. Imani ni uhakika ama ni ushahidi mkononi mwa mtu anayetarajia mambo yasiyoonekana. Manake huyu mtu sasa hatembei kwenye level ya kusubiri yaonekane ili aseme kwamba ninayo. As long as anayo imani, tayari anayo, na anaweza kuamua kama hakimu anavyoamua kwa kuona ushahidi. Anaweza kuamua kwamba hapa uelekeo ni huu, hii kesi itaenda hivi, wewe umehukumiwa miaka kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu anayo imani mkononi mwake, anayo ushahidi mkononi mwake. Kwa hiyo imani ni uhakika ama ushahidi mkononi mwa mwamini au mtu anayetarajia mambo yasiyoonekana. Na huo uhakika au ushahidi huwa unazungumza. Huo uhakika au ushahidi haukai kimya, unazungumza. Kama ambavyo ushahidi mahakamani huwa unazungumza. Tena wanasemaga hadi kuna ushahidi wa kimazingira. Ushahidi wa kimazingira unaonesha, tumewahi kusikia maneno. Kwa ushahidi huwa una tabia ya kuongea, huwa una tabia ya kuzungumza. Na kitu ambacho imani kama ushahidi inazungumza ni kwamba matarajio yote ni ya kweli na ni halisi. Kuwa nafasi ya mambo tunayoyatarajia na yasiyoonekana hadi pale yatakapodhihirika na kuonekana. Kama tunakumbuka sasa, Frederick alikuwa anatarajia gari, lakini kabla ya gari akapewa kiatu ambacho ni ishara ya imani. Kwa hiyo imani inachukua nafasi ya kile ninachokitarajia hadi kile ninachokitarajia kitakapofanyaje? Kitakapotimia. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Tena haiwi peke yake, inakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imani inashuhudiwa pamoja na Roho Mtakatifu juu ya mambo unayotarajia kwamba ni ya kweli. Anamuita Roho Mtakatifu kama arabuni, manake amana. Wewe unapoenda kununua kitu ama kuweka bond kitu, huwa unaacha kitu pale kama amana. Unapoenda kuchukua mkopo, si ndivyo? Unaacha kitu kama amana au kama dhamana, waga tunasema hivi kwamba hiki kitu nitakuja kukikamilisha. Hebu naweka hii hapa, naweka kadi yangu ya gari hapa. Naweka simu yangu hapa. Ndivyo Mungu alivyofanya, kwamba ahadi zote alizotuahidi atazikamilisha, na ili kututhibitishia hilo ametupa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tu unaye Roho Mtakatifu, unayo yote ambayo unatarajia kutoka kwa Mungu. Yote unayo. Yote. Najua kuna mtu mmoja anauliza, sasa mchungaji, ni lini atadhihirika? Ndio maana tutajifunza huu mwaka mzima sana juu ya imani, na nitakwambia namna ambavyo Mungu huzitumia nyakati kukamilisha ahadi zake. Nitafundisha hicho kitu. Kwa wala hatutakuwa na shida. Yaani mwaka huu 2025 tunatembea kifua mbele. Yaani ni mwaka wa madhihirisho tu. Hakuna kitu ambacho tunakitarajia zaidi ya kuona mambo ambayo Mungu alituahidi yakidhihirika. Ndio kitu pekee ambacho tunakitarajia. Kwa hiyo imani inachukua nafasi ya lile unalolitarajia mpaka unalolitarajia itakapotimia. Na linapokuja lile unalolitarajia, ile imani inaongezeka level, inaenda kwenye level nyingine. Inapoenda kwenye level nyingine, inakuwa mbadala wa mambo ya juu zaidi unayotarajia kuliko lile la kwanza. Kwa kila level ya imani huwa inavuta jambo la juu zaidi unalolitarajia kuliko lile la kwanza. Ndio kitu ambacho imani inafanya. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine la muhimu la kuliandika hapo ni kwamba imani ya kibiblia. Sasa hapa ndio mstari mzuri natakiwa tuuweke hapa. Kwa Sababu tusipoweka huu mstari mambo mengi yataharibika. Tuweke huu mstari hapa na utatofautishia sana kati ya mwenendo wetu na mwenendo wa watu ambao hawajaokoka au hawajaamini. Unajua imani ipo hadi kwa watu ambao hawajaamini. Wanaamini vitu. Sisi hatuamini vitu. Sisi tunamwamini Mungu mwenye vitu. Unaona tofauti? Ni tofauti ndogo sana. Kwa hiyo utaandika jambo la msingi kwamba imani ya kibiblia sio kuwa na uhakika katika matarajio. Imani ya kibiblia ni kuwa na uhakika katika Mungu anayekupa ahadi na kutimiza matarajio. Hiyo ndio imani ya kibiblia. Kuna tatizo likiingia kwenye moyo wa mwamini linakuwa kubwa sana, haliwezi kutoka. Mwamini akishaanza kujiambatanisha na vitu, akaanza kuviamini vitu kuliko anavyomwamini Mungu, anaweza kufanya jambo lolote kumsaidia Mungu kutimiza ahadi ya kupata hivyo vitu. Sisi hatuamini vitu, na tunapoamini wala hatuhitaji kumsaidia Mungu atimize. Tunaelewa vizuri watu wa Mungu? Sisi tunaamini na kusubiri. Ndio maana imani inaitwa pumziko, inaleta pumziko, rest katika ahadi za Mungu. Maana nzima ya kumngojea Bwana, anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Maana nzima ya kumngojea Bwana manake ni kumwamini, ni kumtumaini, huku tukingojea utimilifu wa ahadi zake. Ndio maana nzima ya kumngojea Bwana. Kwa imani sio kuamini sana juu ya ninayoyatarajia mpaka nikapoteza nafasi ya kumwamini Mungu. Kuna watu kwa sababu wanatarajia majumba, magari na nini, wameshaacha kujenga mahusiano na Mungu, wako katika tu kutafuta fedha kwa ajili ya kununua hivyo vitu. Wameacha kujenga mahusiano na Mungu. Kwa sababu wanaamini juu ya biashara kubwa, wameacha hata kumtolea Mungu. Wakazana kuweka akiba kwa ajili ya biashara kubwa, wameacha kumtolea Mungu. Imani ya kibiblia haimtoi Mungu mahali pake. Matarajio yote tunayoyatarajia tunayaweka kwa Mungu kwamba yatatimia, sio kwa sababu nimekaza kuyaangalia hivi. Yatatimia kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Kwa kama sina mahusiano na aliyeahidi, kile ninachokitarajia hakina maana. Tunakumbuka maombi ya Musa, kama uwepo wako hautatoka hapa uende na sisi, haina maana ya sisi kwenda. Nakumbuka Mungu alikuwa amemwambia Musa kwamba nendeni, mimi nawaacha, ila nendeni mtaikuta nchi ya ahadi kule, haitaondoka. Nendeni mtaikuta. Kwa Musa angeweza kuondoka na wale jamaa kwenda mpaka nchi ya ahadi pasipo uwepo wa Mungu, lakini Musa hakutaka hicho kitu. Akasema kama uwepo wako hauendi na sisi, hatutoki hapa. Kwa sababu ahadi ninayoitarajia sio ya muhimu sana kuliko wewe kuwa na mimi katika hii safari. Mahusiano yangu mimi na wewe ndio jambo la muhimu sana kuliko hata ahadi ninayofanyaje, ninayoitarajia. Ndio maana tunaweka msingi wa maana kwamba imani ya kibiblia inaelekezwa kwa Mungu na sio tu kwa ahadi. Tunamwamini Mungu anayeweza kutimiza hiyo ahadi. Hatuiamini ahadi na kumtoa Mungu mahali pake. Mungu atusaidie sana. Sawa watu wa Mungu. Naomba nimalizie sehemu ya mwisho. Oh, okay. Dakika zangu zimebaki chache sana hapa, lakini naomba nimalizie sehemu ya mwisho ili tuweze kukimbia. Sehemu ya mwisho nataka nizungumze juu ya namna imani inavyozaliwa ndani ya mtu. Imani inakujaje ndani ya mtu? Imani inazaliwaje ndani ya mtu? Imani inatokeaje ndani ya mtu? Na nitaomba hapa unisaidie kuandika na kufunua pamoja nami kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani inakujaje, inazaliwaje, inatengenezwaje ndani ya mtu? Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: basi imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maandiko haya yanaonyesha wazi kwamba imani si jambo linalozaliwa kama ajali ndani ya mtu. Imani si jambo la bahati mbaya ndani ya mwamini, halitokei kwa bahati mbaya, wala sio self-generated ndani ya mtu. Imani inatokana na kusikia. Ulimwamini Yesu Kristo na kuokoka kwa sababu ulisikia neno lake linahubiriwa. Kwa imani ikaanza kutengenezwa pale. Na maisha yako ndani ya wokovu yanakuwa rahisi ukiendelea kumpendeza Mungu kwa sababu ya mafundisho unayoyasikia yanayojenga imani yako juu ya Mungu naye muamini. Kwa imani haitokei tu ndani ya mtu eti kwa sababu mtu ameokoka. Tena as a matter of fact, anayo imani kwa sababu ameokoka. Yaani hata kule kuokoka kwenyewe ni matokeo ya imani aliyosikia taarifa zake kwenye neno la Mungu. Kwa imani inaletwa kwa neno la Mungu. Neno la Yesu Kristo ndilo hasa linalozalisha imani ndani ya mtu.
Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani kinachofanya mtu asikie na kupata imani ni neno la Yesu Kristo. Kila ambacho mtu anajifunza na kukisikia kina uwezo wa kutengeneza imani ndani yake, na kila ambacho kimekuwa kama imani ndani ya mtu kinaamua uelekeo wa maisha ya mtu. Hivyo ulivyo, mambo unayoyafanya, maamuzi unayoyafanya, yote ni matokeo ya yale ambayo unayaamini. Yote ni matokeo ya yale ambayo unayaamini. Kwa imani huja kwa nini watu wa Mungu? Kwa kusikia. Au imani huja kama matokeo ya kulisikia neno la Mungu. Kulisikia neno la Mungu. Na hapa sasa nikupe maarifa machache juu ya habari ya kusikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu ni jambo la muhimu sana kiasi kwamba maandiko yanaliwekea mkazo na msisitizo usio wa kawaida juu ya namna ya kusikia na nini mtu anapaswa kukisikia na kukisikiliza. Narudia, kusikia ni jambo la maana sana kiasi kwamba maandiko yanaweka msisitizo kwa mwamini kuwa makini na kuchukua tahadhari ya namna anavyosikia na nini hasa anachokisikiliza. Kama kusikia lingekuwa sio jambo la muhimu kiasi hicho, maandiko yasingeweka tahadhari kwa watu juu ya namna ya kusikia na nini wanachokisikiliza. Naomba nikusomea maandiko kwa haraka haraka. Angalia kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 24 kwa mfano. Marko 4:24 inasema hivi: naye akawaambiaje? Kuweni waangalifu. Nasoma kwenye tafsiri ya neno, inaweza ikawa tofauti kidogo na kwako. Anasema naye akawaambia, kuweni waangalifu na yale mnayoyasikia. Kusikia ni jambo la muhimu sana, na hasa kile unachokisikia. Ndio maana Yesu hapa aliwaambia wanafunzi wake katika Marko 4:24, anasema kuweni waangalifu na yale mnayoyasikia. Kuweni waangalifu na yale mnayoyasikia. Anasema kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa ninyi hata na zaidi. Na hapa kwenye kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, kwenye Biblia ya Amplified anaielezea vizuri. Anasema kwamba umbali mnaoenda katika kujifunza ndio yatakuwa matokeo ya maisha yenu. Kuweni makini na yale mnayoyasikia, kwa sababu yale mnayojifunza ndio yatakayoamua maisha yenu na sifa zitakazodhihirika kwenye maisha yenu. Umeona kusikia ilivyo jambo la muhimu sana. Maana yake kwa njia ya kusikia mtu anaweza akadhihirisha. Hiyo kanuni imeeleweka, eh? Kwa njia ninadhihirisha kwa njia ya kusikia. Ndio maana kusikia kibiblia, kiroho, kusikia kunaitwa kula. Kula. Tunaposema tunakula mkate wa Bwana mezani pake, kama hivi tunaposoma neno, maana yake tunakula kwa njia ya kufanyaje? Ya kusikia. Unajua ishu katika Mwanzo sura ya pili, ya tatu, ile ya anguko la Adam, ishu haikuwa kwa Adam kubite lile tunda. Ishu ilikuwa Adam kumsikiliza mke wake. Kwa kula tunda ilikuwa ni matokeo ya kusikiliza. Kwa kula tunda ilikuwa ni madhihirisho ya yale ambayo aliyasikia. Tunaelewa vizuri? Kula tunda, kung'ata, kumega, ilikuwa ni madhihirisho ya kile ambacho alikisikia. Kwa kuwa makini na yale unayoyasikia. Angalia Luka yenyewe inavyozungumza. Luka sura ya 8 mstari wa 18 inasema hivi. Huku Marko amesema tuwe makini na yale tunayoyasikia, si ndivyo? Alafu angalia Luka inazungumza pia umuhimu mwingine au jambo lingine la muhimu katika kusikia kwetu. Anasema jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Ona, kile unachokisikia na namna unavyosikia matters. Sio tu kile unachokisikia au unachokisikiliza, lakini pia namna unavyosikia. Namna unavyosikia. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo muamini anatakiwa ajifunze sana ni namna ya kulisikia na kulipokea neno la Mungu katika namna nzuri au njia nzuri. Kwa sababu sio tu kile unachokisikia, ni hata namna unavyosikia inaonyesha uelekeo wako utakuwaje. Inaonyesha uelekeo wako utakuwaje. Kwa anasema hivi, jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atafanyaje? Atapewa. Na yule asiye na kitu atafanyaje? Atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa anacho. Na hilo neno kitu katika muktadha huo linazungumza juu ya maarifa ya kiroho. Kwa hiyo kuweni makini juu ya namna mnavyosikia. Kuweni makini juu ya namna mnavyosikia, kwa sababu mwenye maarifa ya kiroho, kwa sababu ya usikiaji wake ulio wa utulivu, ataongezewa. Asiye na maarifa ya kiroho, kwa sababu ya kukosa usikivu, hata yale machache aliyonayo atanyang'anywa. Ndivyo maandiko yanavyozungumza.
Naomba nimalizie mwisho kabisa na kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20. Sasa Mithali sura ya 4 mstari wa 20 itajibu swali la ninalisikiaje neno la Mungu? Kama imani huja kwa njia ya kusikia, na huku kusikia ni kulisikia neno la Mungu. Sasa ninawezaje kulisikia neno la Mungu? Ninalisikiaje neno la Mungu? Ninalisikiaje? Nini maana ya kusikia neno la Mungu? Ndio Mithali itajibu hapo. Nini maana ya kusikia neno la Mungu? Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Anasema hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Hiyo ni Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Nini maana ya kusikia neno la Mungu? Jambo la kwanza, kwa mujibu wa hii mithali ambayo tumeisoma, namna au maana ya kusikia neno la Mungu kwanza ni kulipa umakini wote, undivided attention. Kulipa umakini wote ndio namna ya kwanza kulisikia neno la Mungu. Kwanza haihusiani tu na kusikia kwa masikio ya kawaida. Ni namna ambavyo umelithamini na kulipa umakini wako wote. Umakini wako wote. Mimi si nilikuwa nawaambia siku nyingine hapa na narudia kwamba naweza nikapima umakini wa mtu katika neno hata kwa kuangalia anaandika wapi. Hicho anachokiandika kipoje? Hicho ambacho anatumia kuandikia kipoje? Sababu huwezi ukanunua daftari ya 200 ambayo imeikunja mara 9 kwa mfano, hauithamini, hauna time nayo. Ukawa tu unakutana nayo Jumapili kwa Jumapili, hapa katikati hata huna muda wa kuisoma. Unaweza ukanunua daftari yako tu ya bei rahisi, lakini unaithamini, unaisoma mara zote, unapitia notes zako, unapata muda wa kumuomba Mungu, unayapa umakini yale mafundisho ambayo umefundishwa, unayaweka moyo, unamwambia Mungu, mimi siwezi kuwa bora zaidi ya haya ninayojifunza, kwa nisaidie kupitia ninayojifunza niweze kuwa bora, niweze kuwa bora. Ni Wakristo wachache sana wana hiyo nidhamu ya kurudia notes walizojifunza kanisani. Ni Wakristo wachache sana. Wengi ni Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili. Na ndio maana mambo hayatokei kwenye maisha yetu. Ziko siri nyingi Mungu huwa anazo kwa ajili yetu kwenye notes zetu. Na ndio maana kuna mambo fulani ukikutana nao unasema, lakini hichi kitu mchungaji asha kunifundisha hichi. Mengi. Kama ungeapa umakini wa kutosha, usingekuwa hivyo ulivyo. Kwa maana ya kusikia neno la Mungu ni kulipa thamani na umakini wa kutosha. Imagine leo tungesikia tangazo, mbingu zimetangaza. Mungu anasema mimi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nitakuwa pale Kimara. Kuna vitu nataka kufundisha pale. Amini usiamini, hamna mtu ambaye angekuja kizembe. Si ndivyo? Hamna mtu angekuja kizembe. Mambo ya Mungu ni magumu sana kuyazingatia kwa sababu mara nyingi Mungu anayafanyaga kupitia watu wa kawaida. Kiasi kwamba hauna shauku au hauna haja hata ya kuyazingatia kwa sababu yanatoka kwa mtu ambaye ni kama tu mwana tu, yani si unajua hiyo kitu. Lakini alikuwa amesema malaika mwenyewe hapa anaanza kuzungumza, Mungu amenituma niseme. Kila mtu yupo busy na daftari anaandika. Namna tunavyoyapa thamani na umakini maneno ya Mungu yanatafsiri tunamaanisha katika kusikia kiasi gani. Yanatafsiri. Na waheshimu watu wa Mungu ambao wanatumia simu kuandika notes, lakini nawahakikishia kwamba huwa hawana nidhamu ya kurudia hizo notes tena. Nadanganya? Ni kweli, hawana hiyo nidhamu. Kama tu hauwezi kusoma Biblia ambao kabisa unajua neno la Mungu ipo kwenye simu hauwezi kusoma, itakuwa ni kurudia notes. Na hauna mtihani. Na mchungaji haulizi maswali na kugawa zawadi. Hiyo nidhamu haipo. Kwa unavyoyapa thamani neno la Mungu inapima usikivu wako. Usikivu wako. Nani yangu iko wapi? Nani yangu? Begi yangu ipo kule ndani. Mke wangu juzi amenibariki sana bwana. Mke wangu unajua alikuwa anaumwa hata juma ngapi hatukuwa naye kwenye maombi hapa. Lakini Mungu amemtia nguvu leo, ameongoza sifa na nini. Juzi alininunulia diary nzuri sana. Sababu diary zangu zote zimeisha. Mimi sinahubiria hapa na ninaandika. Yeah? Sababu watu wanadhanigi wachungaji waga tu kwenye kazi yao ni kuhubiri. Hawanaga diary, hawanaga notebook. Mimi nimenunua nyingine mpya, naomba chukua kwenye begi langu, kuna notebook pale. Kuna notebook nzuri. Mbali na hiyo sasa alininunulia dada yangu. Kanipigia simu ananiambia, "Hey pastor, mwaka umeshageuka. Sasa najua wewe diary zako zote zimeisha. Ninao notebook yako nzuri hapa." Nikaenda nikaichukua. Na muda huo huo mke wangu ameniambia, natoka kazini nimekununulia diary nzuri. Nimesahau tu kuibeba. Nataka nije niwalingishie hapa watu ambao hawajaoa. Lakini sasa nimeisahau. Kwani nalingishia ya dada. Next week nitalingishia ile nyingine. Nitalingishia ile nyingine.
Kama mtu huwezi ukagharamia kununua diary labda ya 5,000 au notebook ya 5,000 ili uandike neno la Mungu, tafsiri yake ni nini? Hauthamini. Hiyo kwanza wewe unaionaje hiyo mwenyewe Felix? Yeah? Ifunue, ifunue, ifunue.
Iko vizuri sana hapa.
Hapa kuna vifukofuko ambavyo unaweza kuweka vitambulisho kidogo pale na vitu vichache pale. Umeona huku, umeona hii hapa, hii hapa. Na kuhakikishia mwezi wa pili hauishi, hii imeshaisha. Ndugu zangu wote wa karibu wananijua kwamba ni mtu wa kuandika. Kila ninachosikia, kila ninachoambiwa huwa naandika. Hapa nilitaka kusahau kitu ambacho Roho aliniambia juu ya kumwombea mtu mmoja anayeumwa mgongo, kwa sababu sikukiandika jana. Lakini huwa nikilala nikisikia Roho akizungumza vitu na mimi, waga sikai mbali na hii kitu, sikai mbali na simu. Mke wangu anajua sikai mbali na madaftari yangu. Yaani ile inalala pembeni ya kitanda changu. Kwa sababu anytime nikisikia Mungu anazungumza kitu na mimi, naandika. Anytime naandika. Kama utapata siku bahati, na najua hutapata, ya kushika notebook yangu kuanza kukagua vitu ninavyoviandika, utashangaa mambo mengi ambayo nayafanya sasa hivi kwenye huduma na kwenye maisha yangu ni mambo ambayo niliandika miaka 10 iliyopita. Kuna mengine mengi yanakuwa halisi na ya kweli kabisa. Na ninarudi kwenye diary yangu ya miaka 10 iliyopita nasema Mungu asante. Kwa sababu kile ambacho nilikuwa ninacho miaka 10 iliyopita leo kimetimia. Neno la Mungu lazima lithaminiwe. Kila mara ukisikia msukumo Roho amezungumza kitu, write it down. Mahali pazuri, andika, kuwa na nidhamu, kwa sababu kile ndicho ambacho kinakuvusha. Yaani hauwezi kuwa bora zaidi ya masikio yako na kumaanisha kwako katika kumsikia Mungu kwenye neno lake. Haiwezekani. Kwa kwanza, maana ya kulisikia neno ni kulipa umakini na thamani linalostahili kuwa nayo. Pili, ndio maana pale mwandishi wa Mithali anasema kwamba mwanangu, sikiliza maneno yangu. Huyu ni mzazi ambaye amechukua nafasi ya Mungu akimsihi mwanae, sikiliza maneno yangu. Jambo la pili, maana ya kusikia ni kutega sikio. Okay, maana ya kutega sikio sio tu kutegesha hivi sikio usikie. Kutega sikio kimsingi ni lugha ya picha ambayo inazungumza juu ya uhalisia wa kuwa tayari kufundishika. Ndio maana lazima kutega sikio. Tega sikio nisikilize vizuri. Ndio maana hiyo kitu. Kutega sikio sio kutegesha sikio. Ehe, hebu niambie. Kutega sikio ni lugha ya picha inayomaanisha utayari wa kufundishika. Okay. Mungu kuzungumza na wewe na kufunua mambo ambayo wewe ukayaandika na kuyabeba kwa nidhamu na kwa kuyathamini ni jambo moja, lakini wewe kuruhusu mambo hayo yaanze kukugeuza na kubadilisha ni jambo lingine. Ni jambo lingine. Unaposoma maandiko yanaweka kanuni fulani ya utakatifu au ya maisha, una dhamira kiasi gani kuyaishi hayo? Una dhamira kiasi gani? Utayari wa kubadilika. Ndio kile ambacho tukizungumza katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema kwamba wekeni mbali uchafu wote mlionao na mulipokee kwa upole neno lililopandwa wapi? Moyoni mwenu. Neno limepandwa ndani na bado mwandishi anasema kwamba lipokeeni kwa upole. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba mchungaji au wewe unapokuwa unasoma au unasikia neno la Mungu linaingia ndani yako kama mbegu, na haliwezi likakua mpaka ujifunze kulitendea kwa upole. Na namna ya kulitendea neno kwa upole ni kuruhusu lifanye kile ambacho Mungu amelituma kufanya kwenye maisha yako. Kama unaamini neno ni la Mungu na huwa linatoka kwa Mungu, fahamu kwamba kila mara unapolisikia lipo kufanya marekebisho ya maisha yako. Sababu ya kwa nini hauna uimara kwenye imani ni kwa sababu hauna masikio ya kusikia vizuri. Hauwezi ukawa na imani zaidi ya masikio katika neno la Mungu. Haiwezekani. Kwa sababu chanzo cha imani ni neno la Mungu. Sasa unaamini nini kama neno linalofunua ahadi za Mungu ulijui? Unaamini ahadi gani? Mungu amekuahidi nini? Yaani tukitoa magari, majumba na fedha ambazo unazipambania, ambazo hata watu ambao hawajaokoka wanaweza kuzipata hata bila imani. Kwa sababu wengine wamezaliwa kwenye hayo mazingira. Sasa mtoto wa Mo anahitaji imani kumiliki. Anahitaji imani gani? Hahitaji imani. Yaani amezaliwa amevikuta pale. Hahitaji hiyo imani ambayo unapambana nayo hapa kanisani. Nina imani, nina imani ya kumiliki gari. Gari yenyewe naiomba Vitz, Vitz baba, Vitz. Watu hawana hiyo time, sio issue ya imani wala hana time ya kusubiri. Ni kwenda tu showroom kuchukua gari kali, anaingia nayo mtaani. Unaona Lena lakini ni Prado. Yaani hiyo ndio gari yake ya kwanza kuendesha. Wewe gari yako ya kwanza kuendesha ni ajabu. Tunapambana na vitu ambavyo havina msingi wa neno.
Nitakuonyesha kitu kizuri hapa watu wa Mungu. Kama hujui ahadi ambazo Mungu anazifunua huku, unamwamini kwenye nini? Ndio swali langu. Unamwamini kwenye nini? Kama ahadi zake huzijui, unamwamini kwenye nini? Lazima tutakuwa tunamwamini kwenye vitu ambavyo ni wrong. Na ndio maana vinachukua muda kudhihirika. Na ndio maana vinakusumbua. Kwa sababu ni vitu ambavyo sio kipaumbele cha ufalme. Unamwamini kwenye nini? Kimsingi lazima imani ielekezwe kwenye mapenzi ya Mungu. Kwani unataka gari? Kwa nyumba? Kwani unataka fedha? Umegombana nani mpaka unataka fedha? Kwa sababu nafahamu wengi tunataka kutumia fedha kuwaonyesha wengine kwamba oya, ulinidharau sana miaka iliyopita, leo niko fresh. Yeah? Mungu atusaidie sana. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Kwa roho ya kufundishika, neno linapokuja ni kwa sababu Mungu amelituma likugeuze. Jambo la mwisho. Maana nzima ya kusikia maana yake ni kutunza katika moyo wako. Kutunza katika moyo wako yale yote ambayo Bwana anazungumza na wewe. Kwa hiyo ni kutoliacha kwa wengine, ni kutoliacha neno la Mungu liende mbali na wewe. Mbali na kuliandika kwenye notebook yako ni kitu kizuri. Sasa hatua ya pili ni kuhamishia uliyoyaandika kwenye notebook yaingie kwenye nini? Kwenye moyo. Yaingie kwenye moyo. Kwa sababu shetani akija, mapepo yakija, wachawi wakija, hautaenda kukimbilia notebook useme kwamba niliandika neno la Mungu. Kwa neno nililoliandika au mtoka, haiwezekani. Neno linalofanya kazi ni lile lililo ndani ya moyo wako. Hata adui aje, wewe chukua Biblia mwekee hivi. Sema kwa jina la Yesu nakuzuia. Huyo adui akizuiliwa na Biblia iliyoishika hivi, basi ni adui wa kwenye movie. Wale wa kwenye movie wanatazama. Lakini shetani, maandiko yanazungumza katika Yakobo kwamba analijua neno, anamjua Mungu na anatetemeka. Tena anayo, hey, ili andiko nilisome, anasema kwamba anayo imani na kutetemeka mbele za Mungu kuliko wewe. Wangapi wanajua shetani anayo imani? Ni wachache sana. Tusome Yakobo mara moja. Ile sura ya kwanza ya Yakobo. Ukipata kabla yangu ile andiko anza kulisoma. Brother, njoo kwenye kinanda. Njoo kwenye kinanda tumalizie ibada. Aliyepata Yakobo 1 kabla yangu, inaweza ni mstari wa ngapi ule? Anasema wewe unaamini unafanya vizuri. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Mjaipata. Aliyepata kabla yangu, aliyepata kabla yangu. Inaweza kuwa sura ya kwanza mstari wa ngapi? Mstari wa 19. Sura ya pili, okay. Sura ya pili mstari wa 19, thank you. Sura ya pili mstari wa 19 anasemaje? Isome. Watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa hakuna kitu. Yaani shetani ana imani kwa Mungu. Anajua kwamba Mungu ni mmoja, anafahamu hilo jambo, tena anatetemeka mbele za Mungu mmoja. Pale ukiendelea kusoma, Yakobo anasema hivi, ili sasa imani yako iwe na matokeo na kumtisha hata adui, lazima iambatanishwe na matendo. Ukiishia tu kwamba naamini, naamini, imeishia hapo. Lazima mwisho wa siku iwe na uwezo wa kujidemonstrate katika nini? Katika matendo. Kwa watu wa Mungu, tunza katika moyo wako neno la Mungu na usiliache lijitenge na wewe. Ndio kitu ambacho ile mithali inamalizia pale, anasema hivi, akimaliza kusema tega sikio lako uzishike kauli zangu, anasema zisiondoke machoni pako. Zisiondoke machoni pako. Alafu anasema uzihifadhi ndani ya moyo wako. Zisiondoke machoni pako, zizingatie, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Alafu napenda hichi kipengele cha mwisho tukiwa tunamalizia sasa hapa. Anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Ni ajabu hichi kitu. Ni ajabu hichi kitu. Nakufundisha hapa. Mungu anazo concern za kutosha sana kuhusiana na hali ya kimwili ya watu wanaomwamini. Tena sawa na hali tu ya kiroho, hali zao za kiroho. Wengi tunadhani kwamba Mungu yupo kwa ajili ya hali zetu za kiroho kuliko hali za kimwili. Hapa anasema hivi, hilo neno ukilishika, hizo kauli na sheria na maagizo ya Bwana ukiyashika, anasema ni uhai kwako. Ni nini watu wa Mungu? Ni uhai kwako. Halafu anasema hivi, ni afya ya mwili wako. Ni afya. Yaani ni ajabu kwamba neno la Mungu linaweza kuwa uhai wa mtu na afya ya kimwili katika mwili wa mtu. Ili andiko hili ilipaswa kila nikiumwa niwe na mdai Mungu. Nasema Mungu, hapa mimi nakubana hapa kwa neno lako. Umesema hivi, neno lako ni afya, ni afya ya mwili wangu na ni uhai wangu.
Ninaumwa hapa, ninaumwa na mimi ni mtu wa neno. Hii kitu imekaaje hapa? Tunachomokaje hapa? Ni mahali pa kumbania Mungu hapa. Lakini sasa tunakosa ujasiri kwa sababu Mungu akitokea akakuuliza kiwango cha neno ulicho nacho ni kiasi gani? Wote tunakosa majibu hapa. Hawezi kumbana nalo hili kwa sababu mwenyewe unajua kwamba kiwango chako cha kusoma neno ni kile cha kupepesa pepesa cha kushtuliwa wewe. Hey. Lakini kama kweli una kiwango cha neno, ukishaanza kuumwa au kupitia hali ngumu, lile neno linajidhihirisha katika mazingira halisi. Linatoka kwenye logos, linaanza kuwa rema. Unaanza kuconfess lile neno kwenye mazingira. Unaanza kuconfess lile neno kwenye hali zinazokuzunguka. Wewe uoga uconfess kwa sababu halijajaa ndani yako kiasi cha kutosha. Na Mungu akusaidie leo lijae katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo level ambayo unasema lakini mchungaji limejaa mbona? Hiyo sio level ya mwisho bwana wewe. Sio level ya mwisho. Ingekuwa level ya mwisho tusingekuwa hapa tulipo. Tungekuwa ni watu ambao ulimwengu unatujua. Unajua wanafunzi wa Yesu katika kanisa la kwanza walipokuwa wanaingia mahali, watu wa hiyo eneo walikuwa wanasema kwamba wale watikisa ulimwengu wamewasili hapa. Ndio walikuwa wanatambulika hivyo. Watikisa ulimwengu wamewasili hapa. As a matter of fact, hata jina wa Kristo sio jina ambalo wao walianza kujiita. Kasoma Matendo ya Mitume sura ya 11 utaona. Jina wa Kristo ni jina ambalo watu walianza kuwaita walipoona matendo yao na zile nguvu ile hawa jamaa walikuwa very aggressive kwenye habari ya mambo ya kiroho. Watu wenye maguvu, watu wenye kumwakisi Kristo kwa asilimia zote, kiasi kwamba watu walikuwa wanawatazama wakasema, hey, hawa jamaa hawa ni Wakristo kweli kweli hawa. Na kuanzia pale ndio jina wa Kristo likaanza. Sasa leo Ukristo umekuwa ni issue ya jina ulilopewa na wazazi. Huyu ni Michael Mkristo, Mohamed ya Muislamu. Hatari, Mungu atupe neema. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Tunao mambo ya kumwomba Mungu atusaidie. Juzi tuliomba ili ombi maalum sana na nitaomba tulirudie hapa. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 23, aliye na Biblia anisomee haraka haraka mpaka 25. Marko 9:23 mpaka 25. Aliyeshika Biblia au simu karibu, haraka haraka tusome. Tutayaomba haya maombi. Nimefundisha juu ya imani hapa. Na nafahamu wengi tuna hivyo viwango vya imani kwenye maisha yetu. Lakini kuna nyakati tunashindaga kuamini. Tunashindaga kuacha mambo yadhihirike. Asante. Anasema hivi katika Marko sura ya 9 mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mstari wa 24. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Alikuwa amemleta kijana wake kwa Yesu. Yesu akamwambia, ukiamini yote haya yanawezekana, atapokea uponyaji. Yule mzee alirudi ndani akaipima imani yake akasema, kwa kweli kuamini naamini, lakini kuna upande wa mimi humu ndani una mashaka sana. Unajua issue ya unafanya nini na mashaka yako pia nao ni jambo la maana. Unayapeleka wapi mashaka yako? Huyu jamaa alipoona kwamba imani yake na mashaka, akamwambia Yesu, mimi ninaamini. Hata nikiwa naomba, naamini kwamba ili Mungu atanipa, ana uwezo wa kunipa. Lakini tatizo langu ni kwamba kuna upande mwingine unakuwa unaanza kuzaa shaka. Sasa nachokuomba nisaidie kutokuamini kwangu. Ni kweli ninaamini, lakini upande mwingine nina mashaka, naomba unisaidie kutokuamini kwangu. Inua mikono yako. Mwambie, Bwana Yesu, ninaamini, lakini naomba unisaidie kutokuamini kwangu. Bwana Yesu, nina uhakika, lakini naomba unisaidie kuondosha shaka yangu. Bwana Yesu, ninaamini, lakini naomba unisaidie kunitoa kwenye hali ya hofu katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako anza kumwambia Bwana asante kwa vile ambavyo umezungumza na mimi.